Mwanahasbilioni Paula ametangaza rasmi mpenzi mwingine mpya. Huyu ndo mrithi halali kabisa wa Vanny Boy, yani mrithi wa RAYVANNY. Tulikuwa tunatambua kwamba wawili hawa walikuwa kwenye ulimwengu wa mahusiano ambapo walidate na tukafanikiwa kuweza kuona kwenye mitandao ya kijamii, na of course pia mahusiano yao yalipitia sekeseke za hapa na pale. Miongoni mwa sekeseke ambazo walikutana nazo zilikuwa ni zile za RAYVANNY kujikuta anavutwa vuta ni kuvute za hapa na pale kati ya RAYVANNY pamoja na Konde Boy Harmonize, kipindi kile ambapo tuliona kuna makesi yalifunguliwa kupelekana baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa sio nzuri sana kwenye vituo vya polisi, lakini pia baadaye tukajionea wenyewe kwa macho yetu pia namna ambavyo Paula alikuwa anaelezea mahabati mazito kati yake pamoja na RAYVANNY. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Today Paula ameweka wazi, nadhani story ambayo ilipita nilielezea namna ambavyo aliweza kuweka wazi ya kwamba yeye na RAYVANNY hawako pamoja, lakini pia ametutajia mpenzi mpya, although hajataja jina, ameelezea vigezo ambavyo alikuwa anavipenda na akaelezea pia mwanaume ambaye ameamua kuwa naye ni mwanaume ambaye ni mrefu, tall, mwanaume ambaye sio mweupe na sio mweusi. Ni ye kwa namna ambavyo ameweza kusema ni kama dark skin, lakini sio ile dark dark dark. Lakini pia akaelezea kwamba ni mwanaume mwenye pesa, anapenda mwanaume mwenye mshiko, mwenye mawe, mwenye chambi. Kazi tunayo has_billion. Lakini pia baadaye akaweka wazi ya kwamba anapenda mtu ambaye anamcha Mungu, sio tu dark skin, anayemcha Mungu. Na miongoni mwa vigezo vingine anapenda mwanaume tall. Da, hapo sasa has_billion. Lakini pia anapenda vitu vingi sana ambavyo alikuwa amevitaja yeye kama sehemu mojawapo ya sifa ambazo anazikubali kwa mwanaume ambaye anahitaji kuwa naye kwenye maisha. Hivyo ndivyo ilivyo. Now I know atabond na kulori vizuri kabisa na Konde ambaye yupo na mama yake kipenzi Kajala. Una lipi la kuzungumza? By the way, wacha mimi nikuache na exclusive hii hapa.
Bana Enoch Bella, kuna tuzo zimetoka hapa, tumeona kuna watu wamepata tuzo producer bora wa mwaka, msanii bora wa kiume na nini na nini na nini. Na inasemekana kwamba kwa msanii usipopata tuzo kwako kama inaonekana wewe msanii ufanye vizuri. Kwako wewe unaichukuliaje?
Kwanza haujaliongea kwenye msingi mzuri, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao pia wanaweza kuwa wanatufuatilia hapa. Kwa hiyo unapozungumza kwamba kama mtu hujapata tuzo basi wewe sio msanii mzuri, ina maana nchi nzima hakuna wasanii wazuri kama wale ambao waliweza kuchukua tuzo. Ni kitu ambacho hakipo, yani hakipo ulimwenguni. Hamwezi wote mkawa wote mnang'ang'ania kuingia kwenye tundu moja eti kwa sababu kule mnakoenda kuna maendeleo, wengine wakabaki. Nemani kuna wengine wanaweza kawa wameanza kuingia katika hilo tundu, wengine akawa sio bora kuliko wale wamebaki. Si unaelewa? Na maisha ndio yako hivyo. Haimaanishi eti kila mtu anayepata pesa basi ni tajiri. Kuna watu wengine wapo chini, yani hawana zungumzi na wana fedha zao kibao na hawajai mtoto hajai kutangaza kwamba mimi nina hela. Si unaelewa? Kwa hiyo sasa haimaanishi labda huyo mtu ni mzuri sana kuliko wengine. Labda nategemea pia kwa wakati. Na hao watu ambao waliweza kuandaa tuzo walimuona vipi kwa engo yake. Ina maana sasa labda kama tuzo labda zifanyika Malawi, inategemea labda mimi sawa sijakuwa na connection ya kufika Malawi. Yule msanii kaweza kufika Malawi kwenda kutangaza muziki wake Malawi. Watu wamemuona yeye ndio wa kwanza kwa sababu anawakilisha labda nchi kwa sehemu aliyofikia. Lakini kuna watu wengine unajua wanafika Marekani wanachukua tuzo Marekani na hamna mtu ambaye anaweza kutangaza. Si unaelewa? So hivyo ndio ambao mimi nafahamu, lakini sio bora sana kuliko wengine ambao hawajachukua tuzo. Kuna watu ambao bora, ambao watu waliogawa tuzo wangekuja labda kwenye eneo husika wangesema kumbe sisi tunakuwa tunazingua, kumbe ambao watu wazuri ni hawa ambao pia tumewacha ambao hatujaweza kuwapatia tuzo.
Ndugu yetu S2kizzy pale ameingia kwenye kipengele cha producer bora wa mwaka kwa Tanzania hapa. Hivi unahisi kweli S2kizzy kibongo bongo, wewe umetembea kwa maproducer wengi, umetembea studio nyingi sana. Unahisi ana deserve kuchukua hiyo?
Cha kwanza umeanza kumzungumzia msanii bora ni Diamond, afu producer S2kizzy. Sasa ngoma za Diamond zinaproduciwa na nani? Anayeproduce kazi za Diamond ni S2kizzy. Kwa sasa huwezi kuja kumpa Aba na wakati ni msanii bora Kwa kazi zake ni Diamond. Kwa hiyo lazima utampatie anayetengeneza zile kazi za Diamond ni nani? Ni S2kizzy. Lazima utampatia yeye. Na haimaanishi kwamba S2kizzy ni bora kuliko watu wengine. Kuna watu bora ambao kuliko hata S2kizzy. Lakini kwa sababu aliyefanya hizo kazi za Diamond mpaka kwa msanii bora ni S2kizzy. Kwa hiyo lazima utampatia S2kizzy. Huwezi kumpatia mtu mwingine kwa sababu hawajaona kitu alichokifanya kwa huyo msanii ambaye amepata kazi bora au amekuwa msanii bora wa Tanzania. Ndio iko hivyo. Ukweli ndio uko hivyo, lakini kuna watu bora ambao pia hata S2kizzy haingii.
Hiyo tunaweza kusema kwa wao walivyoandaa. Kibongobongo pia tuliziandaliwa tuzo za TMA, Tanzania Music Awards. Watu wakaleta tofauti sana pale.
Nyingine zilikuwa zina mieyusho. Unajua wakati mwingine unajua tusiangalie eti kwa sababu msanii fulani namjua, msanii fulani eti mwanangu. Tuangalie kwenye ukweli, kuna msanii anajua sana kuliko mwanao na yupo tu. Kwa hiyo sasa wakati mwingine watu wanakuwa wanaenda kimatabaka tabaka. Kama mziki wetu jinsi ulivyokuwa una utimtimu, sometime hiyo inakuwa ina cost. Kwa hiyo unakutana sasa watu wengine pia ambao waandaji wa tuzo ni wa timu fulani, mtu anamwacha mtu ambaye fulani ambaye ana kitu kweli anajua, anaenda kumpatia mtu fulani kwa sababu ni timu yake. Hiyo ni issue, hiyo si issue poa. Tuliona mpaka hata kwenye mirabaha, tuliona watu walikuwa wanapata mirabaha, wengine mpaka wanajiuliza hii huyu mtu vipi? Hatujaiona pale moto inachukua labda mirabaha, wakati ndio ilikuwa ndio tuseme ndio content ya nchi, kwa sababu ilifanya makubwa sana. Ina maana kipindi chote kicho haikuweza kutengeneza mirabaha nzuri au kwa sababu haijajisajili. Hamna kitu kama hiko mzee wangu.
Kuna watu wakalalamika sana pale bana, kuna mirabaa kama walivyosema. Unakuta msanii ana hata miaka miwili kwenye game, yeye ana mirabaa mingi sana kuliko hata.
Kubwa kuliko hata yule mtu alianza kitambo, mpaka mtu anajiuliza huyu mtu vipi? Watu sijui wanaendaga vipi sijui.
Unaweza tukajadili kidogo hapo. Hivi unahisi wao huwa wanaanzia au ambao wanawapa mirabaa wasanii wanaanzia pale kwa msanii alipoanzia kufanya music au wana kwa hit ambazo msanii ametoa?
Sijajua hata mimi, na natamani siku moja niweze kukaa na uongozi hata wa BASATA, niweze kujua au nikae pia na COSOTA niweze kujua hizi harakati huwa zinakuwaje kuwaje. Yani kwa nini huwa wanafanya kwa hiki kitu? Kwa sababu unaona kuna msanii mmoja mimi nimeona wa kike, sijawahi kumuona toka nazaliwa. Sijawahi kumuona toka nazaliwa na simjui. Lakini yupo pale na ana mraba mzito. Mpaka mimi kanajiuliza huyu mtu vipi? Yaani huyu vipi nyinyi mnamjua huyu? Kuna watu wengi mpaka unasema huyu naye yupi? Lakini mtu hajulikani. Kwa hiyo hatuwezi sana kuweza kujaji sana kwa sababu ndo viongozi wetu. Sometimes unajua viongozi sometimes wanakwambia mzee dawa. Unakuta wazee watu wenyewe waliopanga wengine je ni age go. Kwa hiyo huwezi jua wanafikiria nini kwa wakati. Watu wengine wanatingwa mambo mengi kwenye kichwa.
Nimependa ni age go. Lakini sasa ndugu yetu naye Rayvanny pale ametuwakilisha kimataifa baada ya kupata tuzo ya wimbo ambao alimshirikisha msanii kutoka Spain huko Maluma.
Haya.
Wewe unazungumziaje kwamba yeye ndo katuwakilisha kimataifa sasa?
Kwa Rayvanny, Rayvanny mzuri. Rayvanny ujue kwa hatua aliyoifikia ni hatua kubwa, na pia kitu alichoenda kukifanya, nakumbuka tuzo ya MTV, kwenye tuzo ya MTV kwa Tanzania kipindi kile kwa ya Moto Band ndio imeweza. Moto Band ndio imeingia kwenye tuzo za MTV kipindi kile. Kwa hiyo pia kwa Rayvanny sio mbaya, yani ni mzuri na amefanya kitu kizuri pia. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumza kwa tofauti kwa Rayvanny kwa sababu tunaona jitihada zake na nguvu zake anazozionyesha, watu wengi wanaona na hata wazungu wenyewe wanajua kabisa kwamba hiki kichwa kinachotoka Bongo kinacho kina harakati zake. Sio harakati za pimbi, yani kina harakati zake nzuri. Mimi nakwambia yani
Sasa kurudisha nyuma kidogo hapa Enoki, umesema kuna msanii hujawahi hata kumuona duniani.
lakini alikuwepo kwenye mirabaa kike, sijui yule msanii wa wapi.
Alikuwa kwenye mirabafu wa kike.
Alafu kuna wasanii wengine wapi wameingia, yani unakuta mtu ana mraba wake mzuri lakini wapi, yani wadogo dogo. Sasa ukajiuliza, kwa hiyo maana wasanii wote wamefanya wote makubwa wote mpaka nchi mpaka watu wasema mtu fulani toka Tanzania, mtu fulani toka Tanzania. Hawapo, yani hawapo. Na ukuta uone miraba yao mpaka unajiuliza vipi? Ila ndio maana usiwajaji sana wa wazee wetu, wazee wa COSOTA BASATA wametingwa na mambo mengi kichwani. Wana mambo mengi.
Sasa umesema kuna wazee ambao wenyewe wakikaa wanaangalia huyu msanii anachukua miraba kiasi fulani, huyu anafaa kuchukua tuzo, huyu hafai. Hivi kwa nini tusifanye kama wanaofanya wenzetu? Wanachukua vijana ambao wanalijua game, tuseme leo sio kina Fid Q, labda kina Mwana FA ambao wameanza game na wanajua uchungu wa game. Kwa nini wanachukua wazee ambao Kama mimi tunaweza kukuta mzee fulani yuko mtaani unamchukua kwa ni mzee, basi atakuwa na busara, ndo huyo sasa atoe maamuzi.
Vijana wenyewe sometimes nao na changamoto. Sasa kama kuna Fid Q aliweza kumchagua Steve Nyerere kuwa yeye ndio msemaji wa wasanii. Sasa kuna kitu kwa wanatengeneza hapo. Huwezi kutengeneza kitu. Utengeneze kitu sawa, unajua kabisa hiki. Yaani umchague mtu ambaye unajua kabisa kweli huyu mtu. Unajua kuna watu wengi wanaojua muziki lakini wao wako mbali kabisa. Simuelewa, kuna watu wanajua muziki lakini wako mbali na wanatazama tu hivi kwa macho, wanaona kweli watu muziki unaenda hivi. Wapo watu wengi. Si unaelewa? Kuna watu ukiwachagua kina, ukiweza kuwachagua kina P-Funk, kina Sugu, kina hata Mkubwa Fella anajua muziki. Kuna watu wamekaa kama kina ukiwazungumza labda kina Master J, kina yaani kuna watu wanaojua muziki yani wamekaa nao kina AY. Yaani watu wanaojua muziki lakini sasa wao mara nyingi hawapewagi nafasi hiyo. Yaani kuna watu ambao watu tulishowaaminisha kwamba bwana hawa ndio watu watakao kuwa wanaweza kutuwakilisha kwenye mabaraza ya sanaa. Lakini kuna watu ambao wao hatujawapa hiyo dhamana, lakini wapo na wanajua muziki na wanajua. Let leo mimi atoke nipa mimi njia kwamba bwana wewe njoka hapa fanye hivi, unaonaje hapa tukifanya hichi kitu? Yaani mimi naweza pia nienda hata mimi nikatoa ushauri mzuri pia. Mwisho siku tunakuja kujiumiza wenyewe tu. Unamchagua mtu sawa, au watu wenyewe ambao unasema vijana kama kuna vitu. Wanamchagua Steve Nyerere mpaka mtu ajiuliza sasa huyu anaongea nini? Kwa Bongo Movie ataongea nani sasa kama huyu anaongea muziki? Ina maana anajua muziki kweli? Hapana, kitu kama hiko.
Lakini unahisi sasa tukichukua kama wanavyosema, tukichukua kina Master J, kina P-Funk, wale watu ambao wanajua muziki vizuri kabisa, tutafanikiwa lengo letu eh?
Kwa namna moja au nyingine tunaweza kwa sababu wao pia waliweza kuona muziki. Waliweza kuona mziki wakaufanya kwa biashara mpaka sisi leo wametuinspire wao kuingia katika game, kwa sababu tumekuta watu wale ambao walikuwa wanafanya mziki ndo wale. Yaani wale ndo wameweza kuwatengeneza wasanii mpaka sisi tukaja kuwaona kuwa hawa ni identity ya nchi. Kuona sisi tukifanya kama wao tunaweza tukafanikiwa. Ndio iko hivyo.
Tutafanikiwa sana.
Tutafanikiwa. Wale watu wanajua. Kwa nini sasa hawa wazee nao wana changamoto zao? Kwa sababu wewe fikiria, hii sio zama za Msondo, sio zama za Sikinde. Sasa wanamchagua mtu ambaye alikuwepo toka enzi hizo za nani za nani sijui za kina Marijani Rajabu, unakuja kumweka leo atakuja kukwambia kitu kizuri kweli mshikaji wangu. Na kwa changamoto.
Bana, umetisha sana mzee wangu, nafikiri mawazo yako yote tutayafanyia kazi. Mimi mwenyewe natamani hao watu ambao umewasema kina P-Funk, kina Mwana FA, kina AY, kina Professor J, wanaojua game, wenye uchungu na game, ambao wamepambana wenyewe kuingia studio, wanatembea kwa miguu kutoka hapo, kama Professor J anakuambia alikuwa anatoka Kimara kwa miguu eh.
Kuna hao ukiwaambia wewe wakawa walidiscuss game la Bongo, kwani naweza kukupa ushauri mzuri, naweza kukwambia kitu. Na tena hata wakiwa wasemaji wa wasanii, wanaweza kuwa na wasemaji wazuri sana. Huko mbali pia kuna watu wao kina nini, kina kibanda cha simu nani Soggy Doggy, kuna kina Soggy Doggy, wote wapo wanaweza kuzungumza vizuri.
Bana, umetisha sana.
Shukrani sana mwana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.